Niko mahali hapa kwa ajili ya kuungana na wateja wetu katika kuwakabidhi zawadi walizojishindia baada ya kutumia huduma zetu mbalimbali. Zawadi hizi bado zinaendelea. Ningependa kuwakaribisha wateja wetu wengine wote wasikate tamaa, waendelee kutumia huduma zetu. Bado hizi zawadi za kila siku zipo. Bado tuna milioni 50, tuna milioni 1 moja ambazo tunazitoa, kuna 100,000 ambazo tunazitoa kwa wateja wetu. Ningeendelea kuwakaribisha wateja wetu waendelee kutumia huduma hizi kwa kununua vifurushi na kutumia huduma zetu za Airtel Money. Karibuni sana, na bado tungependa kuendelea kuwazawadia zawadi mbalimbali kwa sababu wateja wetu ni wa thamani sana kwetu. Mteja tunamthamini mno katika huduma zetu mbalimbali.
Naitwa Hussein Hussein, ni mshindi wa TV. Nimefurahi sana kushinda TV, nimeenjoy na sasa hivi nashukuru sana na nitaendelea kucheza na wengine ambao hawajapata nafasi hii waendelee kufanya miamala ya Airtel ili waendelee kuenjoy vitu kama hivi. Zaidi hapa ni mpira ndio ambacho nitaendelea kuangalia, tafuta banda naweka ili watu waendelee kuenjoy burudani.
Naitwa Sabina Joseph, ni mkazi wa Mwananyamala, nafanya biashara sokoni ya duka langu la rejareja. Nimefurahi kushinda friji. Ni mara yangu ya kwanza kushinda Airtel kwa kweli. Nimefurahi sana. Kwanza nilikuwa sina uhakika, lakini mpaka nimeliona sasa nina uhakika. Naomba na wengine wanaotumia laini ya Airtel wazidi kufanya miamala ili wapate ushindi. Na mimi nitaendelea kufanya ili nipate zaidi. Zile milioni 50 naziwania nizipate.
Jina langu naitwa Nixon James Moleli, ni mzaliwa wa Arusha, nikiwa kwa sasa naishi Kinyasini, Zanzibar. Na kwa sasa hivi niko kwenye interview hapa Airtel kuelezea hali yangu ya mwanzo ambayo nilishinda pikipiki ambayo nimekwisha kuipata na kwa sasa hivi iko dereva anafanya nayo kazi. Nashukuru Mungu kwa sababu amenipa nafasi kama hiyo, na nadhani ni kuzingatia kutumia mtandao wangu wa Airtel bomba ninaoupenda, kufanya miamala mbalimbali, kujiunga kwa kutumia Airtel Money, kutuma pesa Airtel kwenda Airtel na huduma nyingine mbalimbali nilizokuwa nikizingatia kuzifanya. Zilinipa nafasi ya kushinda, japo sikuwa nimetegemea kwamba nitashinda pikipiki. Kwa nikienjoy baadhi ya dakika nazopewa, GB na kadhalika. Kwa hiyo niwaase ndugu zangu wa Tanzania ambao mnaniona pia muda na wakati kama huu, mnaweza mkawa na nyinyi ni washindi kati ya milioni 250 ambazo zinashindaniwa. Kwa hiyo niwakaribishe Airtel, Airtel ni bomba. Karibu.
Kwa jina naitwa Asupya Busi na Lingigwa, mkuu wa kitengo cha mauzo kutoka Letshego Faidika Bank. Leo kwa mara nyingine tena tuna furaha sana sisi Letshego Faidika Bank pamoja na wenzetu wa Airtel Money kukabidhi zawadi ya bajaji ambayo mnaiona hapa mbele katika promotion ya Timiza Akiba na Airtel Money, ambapo wateja wetu ambao walikuwa wanaweka akiba zao kupitia Airtel Money na partnership yetu sisi Letshego Faidika Bank tumeweza kutoa zawadi hii. Kwa hiyo tuna furaha sana kwa sababu tunataka kuboresha maisha ya Watanzania na kuonesha Watanzania kwamba ukiweka akiba inalipa. Kwa hiyo mteja wetu leo atapata zawadi yake ya bajaji, lakini Watanzania wengi sana wameweza na wenyewe kukidhi haja ya kuweza kupata akiba na kuweza kuweka akiba kwa ajili ya maisha yao. Kwa hiyo tuna furaha sana leo Letshego Faidika Bank na wenzetu wa Airtel Money. Asanteni.
Leo ni mshindi wa bajaji, nimejishindia bajaji katika mchezo wa Timiza. Kwa hiyo sasa naomba Watanzania waendelee kutumia Timiza ya Airtel Money kwa wingi na Timiza yani. Unajua kwenye kibubu hela zetu unakuwa unajitunzia mle, ukiwa na shida unatoa unatumia. Naendelea kutumia Airtel Money kwa wingi, tunajishindia Timiza, unaweka hela kwenye kibubu chako, unapokuwa na shida unatoa. Unaweza ukatunza hela kwa muda wa mwezi, unakuwa unaweka kidogo kidogo, unaweka kwenye kibubu. Unapopata shida unatumia hela yako, unatumia. Kuna mshindi tunapotimiza kama hivyo unajishindia bajaji kama vile tumeshinda bajaji kutokana na hiyo Airtel Money Timiza hiyo. Kwa hiyo naomba Watanzania waendelee kutumia kwa wingi Airtel Money, haina longolongo ya Airtel yani. Ukishinda kweli unashinda na unapata kitu cha ukweli yani. Nimepigiwa simu na kweli leo nimekuja nimepata bajaji hapa.